Nitaua mtu bro. Shika huyu demu. Mshike. Huyu nitaua. Irarue. Sasa nikiua huyu. Imeisha, imeisha. Relax, relax.
Ni aje wazito, welcome to the Loftel Ruaka. Hapa hivi tuko na studios, one bedroom, two bedrooms na three bedrooms ready for occupation. So ukiingia ndani inaanzia na dining table hapo hivyo, na kuna sitting area polite, unaweza irembesha venye wewe mwenyewe unafanya nini, unapenda ama unataka. Yeah, that is a bedroom. Kitchen polite ni fitted kitchen. Kama ni washrooms ziko na kabine zenye ziko poa, na pia kumbuka ni very spacious actually, very spacious. Hiyo ni storage space yako. Unacheki. Alafu huku hivyo nje kuna amenities mingi, kuna playing place ya watoi kama hiyo. Lift nayo ni 24/7. Yeah, kuna swimming pool huku hivi Loftel, kuna gym kwenye wanapenda zoezi ya. Kuna games pia unaweza cheza pool. Kuna games zingine kama table tennis and others. Yani the Loftel Ruaka iko na kila kitu. This is the structure of venye hiyo building inakaa. If you'd want to be part of this, make sure to contact this number. Kumbuka unaweza ekelea some percentage ya deposit na the balance ulipe na miezi kadhaa. Aye, yes, vepe vepe.
Afiti bro.
Kwela kwela.
Kwela kwela.
Yes, watu wangu power manzee, hapa niko na msanii. Msanii unajihitaji bro?
Naitwa Voke.
Voke.
Yeah.
Voke unafanyanga nini?
Mimi nawanyoa.
Oh, unawanyoa.
Eh.
Unawanyoa wa.
Kuna kinyozi hapa.
Oh, kinyozi. Unajua ni poa bro kuspecify. Ukisema unanyoa, unasema unawanyoa wapi, unaona?
Nawanyoa hapa Utawala miango hapa.
Eh, unawanyoa vichwa, unajua?
Si ndio, si ndio.
Unajua ni poa kuspecify juu unaweza kuta maybe unawafanyanga waxing. Unajua pia naonanga wasee wakiadvertise hizi spa.
Yeah.
Naambiwa badala utumie Gillette, unaenda mahali fulani, sehemu fulani
Nafanya kazi mingi.
unafanyiwa waxing. Nini ingine unafanya isipokuwa kuwanyoa bro?
Naunda dread bado.
Okay, so we ni salonist.
Na scrub, na scrub ya.
Mm.
Hiyo ndio job yangu.
Huku tu Utawala.
Ya huko tu Utawala.
Ah, nice, nice, nice. Karibu mama, sijui mbona unapotea. Mama, na wewe unawafanyia nini?
Mi nauza viatu.
Wewe unauza viatu. Hustle iko aje?
Kujaribu.
So for how long have you guys been dating?
Almost a year.
A year now. Na bro, hiyo one year unawezaje describe mkiwa na mama? How has that one year been?
Huyu mama nampenda lakini kuna venye anasumbua sumbua kiasi. Kuna venye tunasumbuana.
Mbona unasumbua msanii?
Sikuwa najua namsumbua ndo nasikia hapa.
Bro, anakusumbua na nini?
Wewe si uone hata venye amedunga.
Sioni kitu mbaya na venye amevaa.
Hapana. Huyo si wife material.
Kwani shida ni nini? Like kwani mshaiongea akakwambia like haufai kuvaa hivi?
Mi nilimwambia nitavaa vile nataka. Eh.
Kwani wewe bro unatakanga mtu akivaaje?
Tu decent tu. Hata ukienda naye home haiwezi leta shida, unaona? Vitu. Unajua tu watu wa home wanaongeanga.
Una plan kumpeleka home?
Yeah.
Bro, mi sioni ama hapa ndo unasema kidogo tumbo cut.
Tumbo cut.
Hapa ndio pako na shida.
Kidogo kidogo. Yeah.
Na skirt.
Na skirt inafaa ikuwe ndefu kiasi. Yeah.
Hashai kuambia kuhusu hiyo mavazi?
Aliniambia but tuliongea nikamwambia nitavaa hivi, tukifika nyumbani nitavaa vizuri. Akinipeleka home nitavaa vizuri.
Lakini huku unavaa venye unataka.
Eh.
Any other thing, any other issue yenye mko nayo isipokuwa hiyo bro?
Sasa kuna venye tumepelekana juu kidogo. Mambo tu ya simu simu hivyo hivyo. Yeah.
Wewe unakataa yako ichukuliwe ama yeye ndo anakataa yake ichukuliwe?
Yeye anataka achukue yangu, yake hataki nichukue.
Sasa ile hebu nisaidie zote nje mzee.
Sasa si leo tunafanya ile kitu yako ni gani?
Yangu ni
Sasa si tunini at the same time.
Okay.
Sijui tuanzie na simu gani kuangalia. Unaona tuanzie na simu gani?
Sasa tuna yangu.
Tuanzie na yako. Wewe hauna shida kabisa.
Hiyo yangu ndio imeleta shida, sasa nataka hii yake. Tuone hiyo shida yake kwanza.
Oh, nini umekuwa ukitaka kujua kwa simu yake?
Ana flirt na wasichana.
Uko sure?
Eh,
Wewe flirt na wanaume.
niko sure.
Eh? Na bro uko na courage kabisa, tuanzie na yako.
Yeah.
Shika, acha tuanzie na ya dem. Mbona hii ndio naona mi kivyangu naweza shuku hii kuliko.
Hiyo.
Hii bro uko na confidence, tuangalie yako. Acha tuanzie na hii. Niweke password. Niweke password. Hii hiyo password yote. Na tuanzie na WhatsApp, tujue WhatsApp iko aje. Niweke pattern na fingerprint. Ama ni fingerprint na pattern. Imefunguka. Na tuko upande wa WhatsApp, WhatsApp ya dem. Wewe umewahi kuwa issue na yeye ku locked chats nazo eka nini face ID. Shika ama whatever ndio ifunguke.
Hizi ni za group.
Haina shida, we fungua. Sisi hatuna shida, eka hizo locked chats, eka face. Si ufinye face, uweke face. Hizi kataa, eka password tujue nini umeficha kwa locked chats. Juu kama ni group mbona uziekee locked chats na ni group? Acha tuone. Na ni kweli ni groups mbili lakini wenyewe ni groups hizo ziko kwake. Tutoke hapo hivyo kwa lock. Nani umesave na love emoji?
Yeah.
Huyu eh? Tuone huyu namba yenye iko hapa. Nani huyu anakutumia picha zake boy? I can't wait for your pictures. Ukamtumia this DP ni yako ama ya tuma picture. Who is this?
Hiyo ni kazini yangu.
Kazini yako mnatumiana picha juu hujai muona.
Eh. Tumekaa tumekaa long bila kuonana.
Kazini yako hujai muona. Siwezi kuambia I like you so much. Then we ukamuuliza aje unataka fuckmate.
Ni kazini yake sasa, unaona?
Demo anauliza huyu boy unataka fuckmate.
Ndio maana amezilock. Huwezi ona. Huwezi ona ndio hiyo.
Huyu ni kazini yako, siwezi kuambia I like you so much. Tutaelewana hivi ya single like mimi. Wewe ukamuuliza unataka fuckmate, akakwambia of course I need it. Akakutumia picha zake na wewe ukamtumia. Huyu ndio kazini yako mwenye unauliza kama anataka fuckmate. Nataka tu wanaume.
Si uongee. Mbona uongei?
Siongee.
Huyo ni mwenzako.
Hata hujasave namba yake, mmejuana. Jamaa amekutext, when was this? Jamaa amekutext leo 9:43 am. Saizi tuko 14:36. Amekutext 9:43. Ushamuuliza kama anataka fuckmate 10:50 am. Na hasa umemuuliza ulitoa wapi namba yangu? Yaani 9 mko zile za ulitoa wapi namba yangu? By 10:49, 1 hour later, jamaa ashatuma picha. Dem ashamuuliza kama anataka fuckmate.
Asha float.
Dem ashauliza kama chali anataka fuckmate.
Yeah. Nashindwa madem wa siku hizi wako aje. Angalia tu. Angalia tu. Hiyo ni ingine.
Acha tuendelee. Huyu ni Peter Nangala, naona umemtumia picha zako mingi sana. Akwambia safe journey, hata hakucomment kwa mapicha. Wewe ndio unajipendekeza kwa wanaume.
Ah, ah, hiyo ni friend. Hiyo ni friend.
Lakini unamtumia picha hata comment, anakuambia safe journey.
Alikuwa anaitisha picha zake.
Anakuambia safe journey ukimtumia mapicha zako. Eh?
Hii alikuwa amereply story.
Huku umwa after umetuma picha zako kaa 15 anakuambia safe journey. Mbona unajipendekeza kwa wanaume?
Njoo nipe time.
Mbona wewe ndio unawatongoza ukiwaambia unataka fuckmate? Swali tu.
Nipeangi time.
Hmm?
Nipeangi time.
Nani akupeangi time? Bro anasema umpeangi time.
One year kasi nitoi time si tungeshaachana. Time gani anataka?
Acha tuone baby inatokea kwa nani? Inatokea kwa demu anaitwa Mary akiuliza sasa bibi ni mgani? Ehe, wewe umeanza ku overthink, mimi kwanza niko single. Ehe, wewe sasa wewe ni demu mwenzake wanabonga.
Acha tuangalie pembe tuone inatokea kwa nani. Tokei mahali P2. Inatokea wapi? Tokei mahali tuangalie pills. Inatokea wapi? Kuna. Apart from that I cannot see anything else. Eh? The only problem I have with you is huyo mwenye unaambia unataka hebu hadi text messages ziko na pattern.
Zangu nataka zikuwe free.
Safaricom, M-Pesa, mam, macha, tuangalie macha mnaambiana nini? Macha kuna kitu kwa jahazi, karo, shush, gigs. Sema sioni kitu ingine kwa hii namba though, sioni kama nimeshika demu kwa makosa mingi isipokuwa hapa pa yeye kutongoza wanaume. Yaani unajua mwanaume leo ulikuwa unamuuliza alitoa wapi namba yako 9, lakini 1 hour later 10:47 unataka mkulane, hata hujamuona, ni picha tu. Huh? Yaani mambo imeescalate namna hiyo. Yaani wewe unatakanga hapo hapo
Sasa juu alikuwa ameanza kunini, alikuwa kuna vile tulikuwa tuelewani.
before stock ikufe. Hmm? Mm.
Yeah.
Na nani?
Na
Huyu. Hamuelewani na huyu na leo mko na yeye leo hamuelewani na hebu nisaidie simu yake.
vile tulikuwa tumekosana.
Bro,
Nasikia na kwama kwama na maneno.
Acha niingie kwa simu yako bro before to judge you dame. Eh. Kwanza tuangalie yako iko aje. CDN Bank, Cooperative Bank, Liechia, Kenya Power, Fei. Acha tuone Fei mnaambia nini. Kumbuka niko kwa messages za kawaida. Stano, Moni, Mabagi hapo hakuna kitu. Haya, tuingie WhatsApp eh. Tuone mambo inapolea namna gani. Haya, Bri ni nani? Ndio chat yenye inakuja ya kwanza hapa. Bri ni nani?
Bring dem mwingine.
Hi handsome, poa sana Bri. Niko poa sana babe. Ulienda ile meeting gani? Ile ulinishow ya youth. Eh. Oh yeah, ilikuwa ya Sunday jioni after church. Oh, that's nice. Alafu sui, ulisema utakuja huku lini? Juu mi design nimekumisi naanzia kuwa mbaya haki. I want to have a good time with my future wife. Hivyo ndo ulikuwa unaambia Bri.
Yeah, of course.
Bri ni nani?
Bri akakwambia hebu nione, lakini huwa tricky kuconvince mom nitoke haki. Kwanza kulala. Venye ulimwambia I want to have a good time with my future wife, akakwambia ah babe I love you. Ukamwambia venye alikwambia kwanza kulala, sasa kuenda kwa wenyewe kulala, ukamwambia na si basi tufanye kaa last time, si lazima ulale, unaweza kuja mchana by 4 urudi, kwani hunimiss? So venye alikuwa amekwambia I love you, ukamwambia I love you too. Kwani hunimiss? Akakwambia nimekumiss, nimekumiss pia. Venye ulimwambia unaweza kuja mchana by 4 urudi, Abri alikwambia babe, na nikikuja saa hii itabidi utumie CD hiyo ku withdraw, mimi sijaiamini. Siwezi taka kushika ball nikiwa kwa mama mpaka unioe vile ulisema ndio nikuzalie. Ukamwambia it's okay mama, utakuja lini basi? Akwambia mama naenda ushago Sunday.
Bri ni nani?
Umeanza?
Bri ni nani?
Umeanza?
Bri ni nani?
Rarua nguo ununue.
Bri ni nani? Hadi mmekulana na yeye bila CD.
Unajua ni aje? Hapana, sikiza, wacha nikwambie. Tulia nikwambie.
Sasa kanakuja Sunday.
Mimi nilikwambia nilimkatazanga story ya kuvaa hivi.
Niko kwa hao unaita Bri akuje. Eh?
And that's my future wife.
Bri ni nani?
Yeah, wewe utaoa mtu anakaa hivi.
Bri is your future wife.
Ah.
Yeah.
Oh, na mimi ni nani?
Na ni wa church.
Mimi ni na mimi siendangi church.
Ni wa church. Ah, wewe hapana.
Si ni wewe ulinifunza kunywa pombe?
Ah, bora tu tuachane.
Mbona uliniharibu?
Unajua ni aje? Huyu madama amenieka na mabash wa sherehe sherehe
Niache.
Huyu.
kila time. Yeah. Hiyo ala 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 ala.
Bri ni nani na
Shika huyu madam nitaua. Nitaua.
uniambie tu saidi, umenipotezea time unajua.
Nitaua. Nimekupotezea time, tulia.
Bri ni nani kuja hapa?
Oye.
Unajua umenipotezea time. Bri ni nani?
Hebu relax. Relax nakwambia.
Hizi manywele zako kwanza ndo zinakunya wasichana na zing'oa leo.
Relax. Relax nakwambia.
Bri ni nani?
Hata sasa unasikia ananuka pombe. Ananuka pombe.
Unamalizana na yeye leo.
Usinirarulie nguo.
Unasema unataka kumwoa na mimi yote yote umenipotezea.
Hebu relax.
Leo tunamalizana na wewe.
Relax. Nitaua mtu bro. Shika huyu dem. Mshike. Huyu nitaua.
Leo tunamalizana.
Irarue.
Bri ni nani?
Sasa nikiua huyu.
Bri ni nani? Unajua umenipotezea time wewe.
Imeisha, imeisha.
Eh? Umeniona nikikucheat?
Relax, relax.
Umeniona nikikucheat?
Relax. Relax, relax.
Relax. Ah, ah, siusha relax, relax.
Niache. Umeambia Bri nani? Tunamcall sahi.
Relax, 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 tumalize hii story sahi. Bro, hebu ona sasa chenye mmeniletea.
Niache.
Ha?
Unamuoa.
Imagine hata sahi ananuka pombe.
Si umepanga unamuoa huyo Bri?
Hapana.
Sawa, niache mimi niende umuoe.
Ye, relax, hii mambo inaisha hapo.
Na Sidema anasema wewe ndio ulimfunza sherehe.
Sikumfunza sherehe. Aje sasa, yeye ndiye anapenda party hata kuniliko.
Huyu jamaa anashinda akinipea mabangi hapa tunavuta na yeye, alafu anataka kuoa mtu anaenda church.
Tunaenda huko. Sikiza, sikiza. Si nilikwambia uache.
Niache mimi niende.
Hii ni
Na si wewe leo umetoka kuambia mwanaume mwingine unatafuta fuckmate.
hebu ona. Madams wanakuanga aje? Yake haoni, yangu ndiye anaona.
Si umetoka kuuliza mwanaume mwingine kama anataka fuckmate.
Si unaona yeye alikuwa ananicheat. Nilikuwa najua ananicheat. Hata perform kwa kitanda. Nilikuwa namtafutia mtu anaweza kufanya kazi vizuri. Ameshinda kuniweka hapa na kutu.
Sikia. Sikia hiyo story yote.
Kwanza niende huko leo.
Sikia hiyo story yote. Simu yangu imeanguka.
Ndio.
Hii simu kwanza. Na hii simu yako inapasuka.
Achilia simu yake.
Yako mbona yako
Bri ni nani?
Achilia simu yake.
upasui?
Bri ni nani?
Achilia simu yake.
Hii simu inapasua.
Simu yenyewe huwezi pasua.
In fact hata ni mimi nilibuy hii simu.
Achana naye.
Pasua, wewe ndio unanilipa simu yangu.
Wewe hebu achilia hii simu.
Hii simu inapasua.
Achilia, achilia. Nakupatia na uzuri basi ukiachilia.
Nikushika roho msichana.
Imeisha hii.
Hebu weka simu kwa mfuko bro.
Imeisha.
Eh?
Huyo ni mtu mimi siwezi oa. Si unaona ananivuruga na nikimuumiza.
Umeniwestia time. Wewe. Eh, wewe naenda kwa Bri. Muone vile anakaa manywele. Nilikuwa nakuvumilia tu hapa.
Ah, safi bro. We. That was so fast. Guys, done and dusted.